Ni vibe. Hapa anasubiria wachezaji ambao hivi karibuni watawasili na Simba kuanza ratiba yao ya kuzunguka mtaa kwa mtaa kusherehekea ubingwa wa CRDB 2025. Nyekundu na mzunguko unaonekana hapa uwanja wa ndege. Moja ya kitu ambacho naweza nikasema atafurahi kukiona na kinapendeza ni hii rangi unayoiona hapa. Hawa ni wekundu wa Msimbazi. Hawa ni moja ya chama ambalo naweza ukasema kama nilivyokuambia ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu wa ndege, uwanja wa ndege au wa pia ndege. Hao mashabiki wa Simba wakiwa wanahakikisha wanapata furaha huku jua huku mashabiki wa Simba wakiwa na furaha ya kubwa na ni adimu. Hiyo ni shangwe kutoka Msimbazi, hiyo ni shangwe. Angalia namna gani ambavyo watu wamejitokeza hapa uwanja wa ndege kuja kupokea timu yao. Hapa namuona mama nafurahi. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Habari yako?
Salama.
Mama, mbona una furaha sana?
Nimependwa, umeniuliza.
Nimefurahi, naipenda Simba toka niko msichana.
Acha basi. Umependeza mamangu.
Timu yangu Simba.
Umependeza sana.
Mwenzangu TV gani?
Hii TV ni Anwar TV.
Nitajiona. Eh?
Anwar TV, Anwar TV.
Maana mimi hodari kwa kuangalia TV, habari, taarifa.
Wewe ukiingia tu YouTube utaikuta.
Kwa hiyo nitajiona.
Kwa hiyo una enjoy.
Naipenda toka niko msichana. Asante.
Ah, asante. Bwana alivyokuambia hilo ni vibe la mashabiki hawa wa wekundu wa Msimbazi hapa airport. Ni kutoa wasiwasi kwamba kila kinachoendelea hapa taarifa zote utazipata kupitia Anwar TV. Na ni baadhi ya matukio na hawa ni baadhi ya mashabiki wakiwa wana enjoy. Ya bwana. Ya bwana, hebu geuka nyuma kidogo. Geuka nyuma tuone jezi imeandikwaje hiyo. Sawa sawa. Vipi bwana? Kama kawa. Vipi, piga tano kwanza.
Kama kawa. Na furaha sana.
Una furaha?
Na furaha sana kaka.
Furaha yako ni ipi? Furaha yako ni ipi?
Furaha yangu ni kuona kila Simba inafanikiwa.
Unafanikiwa? Kwa Simba sipofanikiwa unaumia sana.
Tuna miaka kibao hatujabeba huu ubingwa na leo tuna furaha sana.
Ndio.
Na hii tunatoa taarifa msimu ujao. Tuko baba tu baba.
Mpo hapa tu bampa.
Baba tu baba.
Mtahakikisha kombe inabaki kwenu.
Yaani hiyo lazima. Huu ni mwanzo tu.
Haya sawa. Sawa sawa. Uwanja wa Simba Ahmed Ally, shabiki na wapenzi wa wekundu wa Msimbazi wakiwa wanamshangilia uwepo wake hapa katika viwanja hivi vya airport. Mshabiki wa Simba amejitokeza kwa wingi kweli kweli. Ni moja ishara kubwa sana kwa uwanja huu wa ndege, na hapo unapomwona amejipanga sawa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa.
Oya, oya, oya.
Ahmed Ally akionekana hapa anaratibu baadhi ya mambo na anatoa mwongozo namna gani ambavyo kumbuko ametoka katika fainali za kombe la CRDB kule Pemba. Na hapa sasa shuhudia namna gani ambavyo Ahmed Ally ni msemaji wa wekundu wa Msimbazi Simba akiwa amewasili hapa airport akiwa amevaa medali ya kombe la CRDB. Unavyoona hao wamejitokeza hapa katika uwanja huu wa ndege kushuhudia mashabiki wachezaji wa Simba. Bwana, mambo vipi? Kama kawaida, uhakika. Vipi mwanangu, harakati zinasemaje? Niambie ndugu yangu, kwa unajisikiaje kufika hapa na huu ubingwa una maana gani kwanza?
Vizuri sana mdogo wangu.
Una maana gani ubingwa kwenu? Ubingwa wa CRDB una maana gani kwa upande wenu?
Sisi ndio unaanza, kwa maana hiyo tunaanza mwakani, tunaanza upya kwa sababu sisi huwa tunakabia tunaanzaga, hii ni sehemu ya kusafisha nuksi, baadaye ndio tunaanza kombe letu, tunaanza na yeye mwenyewe aliyokuwa kufanya mbaya.
Ndio. Unawaambiaje mashabiki ambao mpaka sasa hawajafika ile eneo la tukio? Unawaambiaje mashabiki ambao mpaka sasa hawajafika hapa wewe?
Waje waje waje, tuna jambo letu Jangwani.
Kwa hiyo mnaanza Jangwani kote mtapita huko.
Kote tutafikia, tunaenda Jangwani, hatuna ubaya na mtu, ila tunataka kufanya sherehe ya kutoa nuksi.
Sawa sawa. Mnatoa nuksi.
Nuksi.
Mimi nikutakie kila la heri.
Amina.
Ah, asante. Bwana, kama nilivyokuambia hao ni miongoni mwa mashabiki wa Africans, wekundu wa Msimbazi ambao wamejitokeza hapa airport. Ni wengi, ni wengi kweli kweli, lakini niko na jamaa mmoja. Baba vipi? Kama kaa. Kwa hakika unaitwa nani mzee wangu? Unaitwa Unatokea wapi?
Richard John.
Wapi? Temeke. Niambie mwanangu, vipi kwa unajisikiaje kufika hapa kwanza?
Najisikia furaha sana.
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 Kwa hiyo una nini la kuambia mashabiki ambao mpaka sasa hawajafika hapa uwanjani?
Wajitahidi wafike kwa wingi.
Uhakika.
Maana hii ni furaha yetu ya timu yetu. Hata kama watofika hapa,
Kinachokufurahisha leo hii ni nini?
kinachofurahisha leo hii ni kuchukua ubingwa.
Ubingwa. Kwa hiyo wewe ubingwa una maana kubwa sana.
Ina maana kubwa sana kwangu.
Una nini cha kuambia watani wako?
Na
Wajipange, wajipange mwaka huu, msimu utakaokuja 26 27 wajipange.
Kwa hiyo msimu ujao itakuwa ni zaidi ya hapa.
Zaidi hapa.
Sawa sawa. Bwana vipi? Kama kawaida njoo hapa tuongee kidogo. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Samuel Sagana, maarufu ni Mtemi Sagana.
Unatokea wapi?
Natokea mkoa wa Mara.
Umetokea Mara?
Mara Serengeti.
Umekuja huku?
Nimekuja huku.
Kuja kushuhudia Simba.
Huku nimekuja kushangilia ubingwa wa kwanza mara baada ya miaka 5 kupita.
Ndio.
Tuseme mimi
Igeuze irudishe
kupata kikombe hiki. Jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini neno moja tu kwa mashabiki wa Simba. Kuanguka ni jambo la kawaida.
Sahihi.
Lakini mafanikio ni swala la kujipanga.
Ndio.
Simba wamejipanga msimu huu, wamekipata walichokitafuta. Tunasema asante sana. Lakini niwaambie watu wa nyuma mwiko ni kwamba kuanzia leo hii watambue.
Yes, bwana maneno kama unavyoona kumekucha sasa. Hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wakiwa wanasubiri timu yao ndio inakaribia kufika, na hilo ndio basi la Simba ambalo hivi karibuni litapokea wachezaji wa wekundu wa Msimbazi.
Litapokea
Mashabiki wamejitokeza kwa wingi katika uwanja huu wa ndege. Hapa ni shangwe kama anavyosema wenyewe, hawana jambo dogo. Kumeanza kukucha hivyo, hawana jambo dogo. Hawa ni mashabiki wa Simba, hawa ni mashabiki wa Simba wakiwa na jambo lao, hawana dogo, hawana dogo mashabiki wa Simba, na amejaa hapa katika uwanja wa ndege, wako wengi kwelikweli, wamefurika. Wengi kwelikweli,